Mimi nifikishe ujumbe huu, tumpende Mtume. Mada yangu itakuwa ni ya kuunga undugu. Naomba ikae hivyo. Mada yangu ni ya kuunga undugu, na hususwa athari ya kukata undugu, kuna athari kiasi gani? Na niingie moja kwa moja, Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika swala la undugu? Katika surati Radi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha watu anaowapenda sana na aliyowachagua kuwa ni watu wa peponi, Mwenyezi Mungu anasema walladhina yasiluna ma amara Allahu bi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Mwenyezi Mungu katika watu ambao anawapenda na atakawaingiza peponi pasina hesabu ni wale ambao wanaunga undugu na vile vile wanamuogopa Mwenyezi Mungu na wanaogopa siku ya mwisho. Ala Muhammad. Mpaka hapo uelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha anawapenda ni wale ambao wanaunga undugu na vile vile atawaingiza peponi kwa fadhila zake na kwa rehema zake, na zaidi ya hivyo ni watu ambao hawatapata hesabu ngumu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, na wale ambao wanaotengua ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa wamechukua ahadi kutoka Mwenyezi Mungu kwamba wataunga undugu wa haluma jarra, wale wenye kuja kutengua ahadi wakafika mahala tena wakawa wanakata undugu, wayaktauna ma amara Allahu bi ayyusala, na kisha wakarudi wakakata undugu. Ikafika mahala mtu haelewani na mama yake, haelewani na mama yake mdogo, haelewani na baba yake mdogo, haelewani na mjomba, ikafika mahala wakakata undugu. Hao wenye tabia namna hii, wayaktauna ma amara Allah, wakakata lile ambalo aliloliamrisha Mwenyezi Mungu bihi, kwalo jambo hilo ayusala, ambalo Mwenyezi Mungu ameamrisha liungwe jambo la undugu, wakakata. Wayusiduna fil ardh, na baada ya kukata undugu ikaendelea saa zingine wasama, ikafika mahala watu kutembeleana kwenye uganga, ikafika mahala familia zikasambaratika kwa sababu ya watoto wa baba mdogo hawaelewani na watoto wa baba mdogo, watoto wa shangazi hawaelewani na hivyo, na watoto wa baba mdogo wakawa hivyo hawaelewani. Ikafika kwenda kuharibu ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akasema ulaika lahumul laana, watu hao wenye kukata undugu Mungu amewalaani watu hao. Yoyote ambaye alikata undugu na mama yake, akakata undugu na mama yake mdogo, akakata undugu na baba yake mdogo, basi Mwenyezi Mungu asema ulaika lahumul laana, watu hao wana laana kutoka Mwenyezi Mungu, wala hum su'ud dar. Na vile vile waelewe nyumba akhera atakayoingia ni nyumba ambayo iliyokuwa mbovu. Kwa maana hii, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, tutahadhari sana suala la kukata undugu. Ionekane kwamba kukata undugu ni jambo la hatari na kuunga undugu ni jambo litakalotupeleka peponi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fa'ala asaitum, kinachotarajiwa kwenu nyinyi, in tawallaitum, endapo nyinyi hamtashika miko ya dini na mkafuata utaratibu wa dini, kinachotarajiwa in tawallaitum, mkashika mamlaka yoyote kwa na tukikata undugu hatari yake ni hiyo. Ulaika alladhina la'anahumullah, na watu hao wenye kukata undugu Mwenyezi Mungu amewalaani. Fa asammahum, na watu kama hao wenye kukata undugu Mungu amewafanya ni viziwi, hata ukiwaambia namna gani saa zingine wanakuwa hawaelewi. Ala Muhammad. Kwa hiyo swala kwa kukata undugu tuliangalia sana ndugu zangu, ni swala ambalo ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambieni baada ya Mwenyezi Mungu kusema man kana yu'minu billah, Mtume anasema hivi, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama utakuwa ni muumini wa kweli, wal yaumil akhir, na unaamini iko siku ya mwisho, falyasilu rahima, Angalieni muunge undugu. Ala Muhammad, angalieni muunge undugu. Saa zingine watu wanaweza kuswali, lakini wallahi ni boya, wengine hawapatani kwenda msikitini. Saa zingine watu wanaweza kukutana hata dua ya mvua, lakini mtu haelewani aidha na baba yake au na mama yake au na shangazi yake. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billah, anayeamini siku ya mwisho iko, wal yawmil akhir, na anaamini iko siku ya mwisho, faliyasilu rahima, akazane aunge undugu. Ala Muhammad. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sarra ayyumadda lahu fi umri, yeyote ambaye anayefurahika Mwenyezi Mungu amrefushie umri wake, wa yuwasi lahu fi rizqi, na Mungu amkunjulie riziki yake, faliyasulu rahimahu, aunge undugu. Yeyote ambaye anayefurahi Mwenyezi Mungu amrefushie umri wake, lakini vile vile na Mungu amkunjulie riziki, ni aunge undugu. Kwa tafsiri hii kwamba kuunga undugu kunaleta riziki na kukata undugu kunakata riziki. Kuunga undugu kuna kurefushia umri, kukata undugu kunasababisha umri wako katike. Na hii imetokea katika kipindi cha Nabii Allah Daudi. Jibril alikuja, Israeli alikuja, akamwambia yule bwana yule, angalia yule bwana haitafika siku 6 atakuwa amekufa. Basi ikafika siku 6 yule bwana akaja akaonekana baada ya masiku kadhaa. Nabii Allah Daudi akutana Israeli akamwambia na malaika amekuwa ongo ne. Imekuwaje mbona yule bwana bado anatembea hivi? Akamwambia yule bwana alikuwa amekosana na mama yake mdogo, akakata undugu, nikapewa oda ya watu watakaokufa ni hawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikasirika akafanya umri wake ukaenda haraka kiasi ambacho ikawa ni baada ya siku 6 afe. Lakini sasa alipoondoka siku ile, fawasala rehema, akaenda akaunga undugu, akamwomba radhi mama yake mdogo. Hivi hapa ameongezewa miaka 20. Na Imamu Simak anafasiri katika ile aya yamhu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafuta alitakalo, wa yuthbitu, akathibitisha vingine. Maana yake amesema ni mtu ilikuwa afe ndani ya miaka 20 kwa sababu ya kufanya mema, Mungu akamuongezea, hususan swala la kuunga undugu, Mwenyezi Mungu akamuongezea umri. Inatokea namna hiyo, tumpende Mtume. Na vile vile yawezekana ilikuwa ufe baada ya miaka 30, lakini kwa uzembe ukata undugu, kwa kiburi ukakata undugu, Mwenyezi Mungu humuudhi, kisha akashusha ile miaka akaifadhi ikaenda haraka, hatimaye ukafa ndani ya miaka 15. Falyaudhu billah min dhalika. Basi yeyote ambaye mansarahu, na yeyote ambaye atakayemfurahisha, ayumadda lahu umru, arefushe umri wake, wa yuwasia lahu fi riziki, na yeyote ambaye anataka riziki yake kunjuka sawa sawa, wa yudfa wa anhu mitata su, na yeyote anayetaka afe mwisho hali ya kuwa si mwisho mbaya, anayetaka afe katika mwisho ambao si mbaya, basi fali yasulu rahimahu waliyattaqillaha, amche Mwenyezi Mungu na aunge undugu. Anayetaka asife kifo kibaya, unayetaka kifo chako kiwe kibaya, endelea kukosana mamako mdogo, endelea kukosana dada yako, endelea kukata undugu, kifo chako kitakuwa ni kifo cha hatari. Asemaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yadkhulul jannata, haingii peponi qati'ur rahim, mwenye kukata undugu haingii peponi. Nimeamua kuileta hii mada ili ionekane kwamba ndio mambo tulionayo. Tupende Mtume, ndio mambo tulionayo. La tadkhulul jannata, haingii mtu peponi. Tupende Mtume.
Allahumma salli alayhi.
La tadkhulul jannata, Mtume anasema haingii mtu peponi qati'ur rahim, mwenye kukata undugu hata ingie peponi. Tupende Mtume. Kisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rahmatan, hakika ya rehema za Mwenyezi Mungu, la tanzilu ala qaumin, haziteremki ndani ya kundi la watu, fihi muqatu rahim, kwenye kundi kama hili tulilokaa ndani mwake kukaa na qatu rahim, neema rehema za Mwenyezi Mungu haziteremki mahala kama hapa. Huyu anasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Itakapokuwa rehema za Mwenyezi Mungu haziteremki mahala ambapo mtu aliyokata undugu, rehema za Mwenyezi Mungu hazishuki mahala hapo, je, huyo mwenye kukata undugu ana hali gani? Ala Muhammad. Hebu jiulize mwenyewe, ikiwa rehema za Mwenyezi Mungu haziteremki mahala ambapo watu wale, kuna mtu aliyokata undugu, kuna ambaye amefedhuli, akisuluhishwa yeye na mamake mdogo hawaelewani, yeye na shangazi zake hawaelewani, ni kiburi, pengine tu kwa sababu ana duka au ana maisha fulani. Ikiwa rehema haziteremki kwa kundi kama hili kwa sababu ndani mwake yuko kato rahem, je, yeye mwenye kukata undugu mwenyewe ana hali gani? Tumpende Mtume. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha mtoto wa Hasan Saidina Hasan, mtoto wa Saidina Ali, ambaye mtoto wake anaitwa Ali ibn al-Hasan, anamwambia hivi, mtoto anamwambia watoto wake, anamwambia iyakum wasubata qatu ram, wanangu chonde chonde msisubiane na mtu aliyokata undugu. Fa inni wajadtu mal'unan fi thalathati mawadi fi kitabillah, tafadhalini wanangu msisubiane, msishirikiane, usimfate ni ship friend, usimfate ni four friend, mtu ambaye aliokata undugu katika familia yake. Mimi nimemkuta mtu kama huyo amelaaniwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu fi thalathati mawadhi, sehemu tatu. Ala Muhammad. Huyu ni mtoto wa Saidina Ali, mjukuu wa Saidina Ali, anaitwa Ali ibn Hasan. Basi fa alaykum rahimakumullah, fa alaykum rahimakumullah bisilati larham, jilazimisheni ndugu zangu, rahimakumullah, Mwenyezi Mungu akurahamu, bisilati larham, jilazimisheni kuunga undugu, muhaniane na yule ambaye hajaja kukuhani wewe, yule tayari ameshakata undugu, nenda wewe ukamuhani yule aliyokuja ambaye hakuja kwako. Na Mtume anasema laisa alwasu bil mukafaa, sio yule anayefika kwako ndio na wewe ufike kwake. Ile ni masuala ya kulipana. Yule asiyefika kwako kabisa, umeifiwa hajaja, umepata tatizo fulani hajaja, yule amekata undugu. Sasa sheria kwambia nenda ukaunge, usiseme yule bwana hajaja kwangu. Ukifanya namna hiyo utakuwa umekata undugu. Tumpende Mtume. Na kama tumemkusanyikia Mtume hapa, mmojawapo tulichukua hilo kwa watu ambao waliokosana, basi wakapatane. Miongoni mwa elimu na kazi aliyofanya Bwana Uthmani, kuifanyia kazi na tuone kwamba kazi aliyofanya Sheikh Uthman mojawapo ni ujumbe kama huu, na utekeleze. Mwenyezi Mungu tena akuepushie kiburi, akuepushie kujiona. Maana saa zingine kiburi ndio kinasababisha watu tusuluhishane. Watu tusisuluhishane ni kwa sababu ya kiburi. Ala Muhammad. Lakini hebu tuondoke kwenye kiburi. Fa alaykum rahimakumullah, jilazimisheni rahimakumullah, Mwenyezi Mungu akurahamu, bisilatil arham. Tuunge undugu ndugu zangu, kwa maana ya kwamba wewe umewahi kuifiwa, dada yako hajafika, sasa ameifiwa na wewe, useme hajafika, nenda ukaunge undugu. Ndio dini leo tufundisha. Tumpende Mtume. Vile vile mama yako mdogo aliwahi kufanya jambo moja mbili tatu, usiseme bure kwa mama mdogo siendi, wala kwa shangazi yangu siendi, si tumezika baba yetu, hatuna haja na shangazi yetu. Tukifanya namna hiyo tunatoka katika Uislamu. Na Mtume ametuambia man kana yu'minu billah, anayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, falyukrim dhaifahu waliyasul rahima, aunge undugu miongoni mwa masuala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyakum wa qati'atir rahim, tahadharini sana na swala la kukata undugu. Tahadharini sana na kukata undugu, fa innaha min a'zami al-atham, kwenda kukata undugu ni jambo lenye madhambi makubwa, na adhabu yake hapa duniani huwa haichelewi, inakufuata saa hiyo. Tumbele Mtume. Wa uqubatuha, na adhabu yake hapa duniani, muhajjalun fi dunya, muhajjalatun fi dunya, adhabu ya duniani ya kukata undugu huwa inakuja mara moja, haikusubiri mpaka ufike kabrini. Kwa Inshallah taala wako watu wengine wamekosana mama zao wakaunga undugu inshallah taala. Na malizia kwa kisa yule bwana mmoja alikuwa pale Maka, ambaye yeye alikuwa amekata undugu, alikosana mama yake mdogo, kisha akaingia kwenye ibada ya hija. Kabla hajaingia kwenye ibada ya hija, akaweka amana zake kwa ndugu yake, kwa jamaa yake. Anatoka hija, yule bwana akawa amekufa huku nyuma. Alipofika pale nyumbani, akaambia yule bwana kazikwa. Akauliza, nilikuwa nimeweka pesa zangu hapa, nilikuwa nimeweka na dhahabu zangu, sasa nitazipataje? Mke akasema sijui, na vile vile watoto wakasema hawajui. Kitu alichokifanya huyu bwana, akauliza mashekhe, mimi nilimwachia bwana hela zangu na fedha zangu, sasa huyu bwana nimekuta amekufa, nifanyaje? Kisha akamwambia fadhhabu ila bi'ri Zamzam, nenda kwenye kisima cha maji ya Zamzam, idha balagha nisfu lail, itakapofika nusu ya usiku, nenda kwenye kisima cha maji ya Zamzam pale, faswali rak'atayn, swali rakaa mbili. Thumma, kisha udu bismi, nenda kwenye kile kisima cha maji ya Zamzam, kamuite kwa jina lake. In kana min ahli khair, kama atakuwa ni watu wa khairi, fasayajibu, atakujibu, ataitika saa hiyo. Kisha muulize, pesa zangu ziko wapi? Dhahabu zangu ziko wapi? Yule bwana akafanya hayo, akaenda akaswali, akaenda saa 6 usiku akatawadha akaswali, akaenda kwenye kile kisima cha maji ya Zamzam pale langoni, akamuita Nuhu kwa jina lake. Nuhu hakuitika. Yule bwana akarudi kuona mashehe, akamwambia tumefanya kama ulivyotuamrisha, tumefanya kama nimefanya kama ulivyotuelekeza, lakini Nuhu hajaitika pale. Alichosema nini wale watu? Wasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama hayuko hapo sasa, basi huyo ni mtu motoni. Fadhhabu ila Yemen, nenda Yemen, fa innaha bi'run, kule Yemen iko kisima tusama Rahut, kisima kinachoitwa Rahut, yuqalu, waambiwe kile kisima min fami jahannam, kile kisima kiko kimetoka kwenye mlango wa jahannam kabisa. Nenda Yemen, utakwenda kuta kisima hicho, nenda kafanya kama ulivyofanya hapa Makkatul Mukarram. Jamaa akafunga safari akaenda mpaka Yemen. Kufika pale akauliza, ikaonekana watu wanakijua, akapelekwa akaenda akakisha mchana, akarudi akala chakula Sanaa, mji mkuu pale. Baada hapo ilifika saa 4 za usiku, akachukua usafiri akaenda mpaka kule Rahuti. Alifika pale saa 6 akaswali rakaa mbili. Aliposwali rakaa mbili, ameenda kuita kwenye ule mlango wa Rahut, akamwita kwenye lake tu Nuhu, ile mara moja tu, faqala labbaik, akaitika labbaik. Akamwitika akamwambia, aina fulushi, fedha zangu ziko wapi? Wa aina dhahabi, na dhahabu zangu ziko wapi? Faqala, akamwambia fadhhabu ila sahati baiti, nenda kwenye ule uwanja wa nyumba yangu, hatua kadhaa kanyaga, alafu chimba pale. Utakapochimba utakuta kisanduku cha pesa nimeweka pale na dhahabu zako utazikuta pale. Akamwambia jazakallahu khair, lakini wama anzalaka fi hadhihi almakan, kitu gani kimekushusha katika maeneo haya? Najua mahala ulipo hapa, kitu gani kilichokuleta hapa? Faqala, akasema li bughdhatun, mimi nilikuwa nimekosana makhalati, nilikosana mama yangu mdogo, fakatatu rahimaha, nikakata undugu, nikamwambia kaa na familia yako na mimi nakaa na familia yangu. Falisababu dhalika, kwa sababu hii anzala Allah fi hadha almakan, kwa sababu hii Mwenyezi Mungu ameniweka mahala hapa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.